Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Yes, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali ambayo yanachukua nafasi. Siku kadhaa zilizopita imezuka story kuhusiana na mwanadada anafahamika kwa jina la Gigy Money kutoa kauli yake kwamba endapo atamkamata EBITOKE sehemu yoyote ile, basi lolote linaweza likamkuta, yani atampiga kipigo ambacho hajawahi kukutana nacho. Na hiyo ilijitokeza baada ya EBITOKE kutoa kauli ambayo ilionekana kabisa kutomfurahisha Gigy Money, na kauli yenyewe haikuwa nzuri, kitu ambacho kilipokelewa kwa utofauti, ambapo EBITOKE alizungumza na kusema kwamba mtoto wa Gigy Money atakuja kuwa zezeta. So ni kauli ambayo kwa haraka haraka kwa mama yoyote utakaposema kuhusiana na mtoto wake lazima ata react, hata kama labda ulikuwa hukumaanisha au vipi na vitu vingine kama hivyo. So EBITOKE ameamua kufunguka na kuweka hilo wazi kuhusiana na hiyo kauli ya Gigy Money kwamba akimkamata sehemu yoyote ile atamtwanga na atampa kipigo ambacho sio cha kawaida. So EBITOKE amefunguka na amesema kabisa kwamba yeye na Gigy Money walishawahi kukutana, lakini anamuomba radhi sana Gigy Money kwa hiyo kauli ama kwa hicho ambacho kimetokea pamoja na mtoto wake. Anaomba wamsamehe sana, lakini yeye alizungumza hakumaanisha hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika ama kuna nafasi kubwa ambayo inahitajika ili mtu aweze kufika sehemu fulani. Yeye hana shida na Gigy Money. Gigy Money ni dada yake, kwa hiyo anamuheshimu kama dada yake na hatomvunjia heshima yoyote ile, ila anaomba Gigy Money amsamehe kwa hicho ambacho kimetokea na mambo mengine kama hayo, ili mambo mengine yaweze kuchukua nafasi yake. So wewe pia unaweza ukatoa comment yako kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea, kwa sababu ukiangalia right now EBITOKE ni design fulani kama ameamua kuingia katika swala zima la kufanya uimbaji rap na vitu vingine kama hivyo. Je, anaweza? Lakini pia amefanya jambo sahihi kumwomba radhi Gigy Money au hajafanya kitu ambacho ni sahihi? Unaweza ukashare na sisi hapo chini kwa kutoa comment yako, lakini pia unaweza ukashare na ndugu jamaa na marafiki. Kumbuka kusubscribe hapo chini kwenye kitufe chekundu ili tuzidi kuwa karibu zaidi na FJTV kwa kupeana taarifa tofauti tofauti na yale yote ambayo yanazidi kuchukua nafasi kwa upande wa burudani na vitu vingine vingi. Lakini vile vile pia nakukumbusha unaweza ukatufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram at FJTV ili tuwe pamoja na uzidi kupata stori za aina tofauti tofauti kutoka Bongoland, Tanzania.